Majeshi,
Si kwa majeshi
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi,
si kwa majeshi
wala silaha,
wala silaha,
ni kwa Roho,
ni kwa Roho Mtakatifu,
si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Si kwa majeshi,
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu,
ni kwa Roho
Mtakatifu,
ni kwa Roho Mtakatifu, ni kwa Roho
Mtakatifu,
ni kwa Roho,
ni kwa Roho Mtakatifu,
ni kwa Roho,
ni kwa Roho Mtakatifu. Mungu wetu tunakushukuru, si kwa majeshi wala si kwa silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Tunakuhimidi na kukuinua na kukutukuza milele yote kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa upendo wako na kwa nguvu zako na baraka zako ambazo umeziachilia kwenye maisha yetu tena. Pokea sifa, heshima na utukufu, e Mungu wetu wa mbinguni. Tunakutukuza tena kwa sababu siku hii ya leo ni siku uliyoifanya wewe, nasi tunafurahi na kushangilia ndani yake. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele yote kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe, wala kwa mfano wako hakuna. Asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako ambazo umeziachilia. Nasi tunakiweka kipindi hichi wakfu mikononi mwako na tunakikabidhi kwenye madhabahu yako. Uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii kukaribisha tena katika asubuhi ya leo katika kipindi chetu cha maombi. Karibu sana, ujisikie huko nyumbani. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu David Nei Kaale na niko hapa kwa ajili ya kukuongoza tena asubuhi ya leo katika kipindi chetu cha maombi. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na unaendelea kuchukua linki hiyo na kuishia mahali mahali ili watu waendelee kufuatilia na kujifunza. Na asubuhi ya leo natamani tukasimame na agenda kubwa ya maombi ambayo ninaitamani agenda hiyo tuitumie kwa ajili ya kuomba. Natamani tusimame na lile neno la kitabu cha Mathayo ule mlango wa 7. Mathayo ule mlango wa 7 ni neno ambalo linafahamika, natamani tulitumie neno hili kama agenda ya kuombea mahitaji yetu ya kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo natamani tukapate nafasi ya kuombea mahitaji yetu ya kila siku ambayo tunayo, na hayo mahitaji ambayo tunahitaji kwa mwezi huu wa 4, ili Mungu wa mbinguni aweze kutupatia hayo mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka tukaombe kwa ajili ya mahitaji yako wewe unayetusikiliza na kunifuatilia mahali mahali. Mungu akakutane na mahitaji yako ulionayo, mahitaji kama ni ya kiafya, ni ya kiuchumi, au ni mahitaji ya kazi, ni mahitaji yoyote ambayo unayahitaji mbele za Mungu. Mungu wa mbinguni akaweze kukupa hayo mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunajinyenyekeza mbele zako na kujiachilia mbele za madhabahu yako e Bwana, tukiwa tumebeba damu yako ya Pasaka inayonena mema kinyume na mabaya yote. Nasi tunauomba mkono wako na nguvu zako e Mungu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo ziweze kupita e Bwana. Karabasanta baba baba shanto babadia nderebosia, tunaiachilia damu yako ya Pasaka inayonena mema ikanene mema. Tunaziamuru nguvu zako e Mungu mtakatifu zikapate kupita tena kwenye maisha yetu. Tunazituma nguvu zako e Bwana zikapate kutuhudumia kwa namna ya kipekee. Na neno lako linasema tuombe jambo lolote kwa jina lako, nawe Mungu wetu na Baba yetu utafanya. Nami nanyenyekea mbele zako nikiomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, ninaziamuru nguvu zako sasa zipate kupenya na kupita. Nami nakuomba e Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, damu yako ya kiagano iliyomwagika pale msalabani e Bwana, hiyo damu ikamiminike tena kwenye maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ninakuja mbele zako nikitubu kwa ajili ya watoto wako na nikiomba Bwana warehemu, nikiomba Bwana wasamehe, nikiomba Bwana watakase kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako, ninaleta mahitaji yote walio nayo kwa mwezi wa 4. Mungu wetu na Baba yetu, ninaleta mahitaji yao ya kiuchumi. Nami ninakuomba e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kutana na kila hilo hitaji la kiuchumi alilo nalo, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Ninakusina kukuomba e Bwana, kwa uweza wako na kwa nguvu zako na baraka zako, katika jina la Yesu, pita ukutane na hilo hitaji la kiuchumi ambalo mtoto wako na mtumishi wako alilonalo. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ninaziamuru nguvu zako na uweza wako ukapate kupita. Ninaombea hilo hitaji la kiuchumi alilo nalo. Mungu, kutana na haja ya moyo wake, mfungulie kila mlango uliofungwa kwenye maisha yake. Nyosha mkono wako Bwana ukamhudumie kwa namna ya kipekee. Nguvu zako ziendelee kumhudumia na upako wako uendelee kumhudumia, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninamuombea sasa katika jina la Yesu msikilizaji wanayetusikiliza na kutufuatilia, kwa uweza wako na kwa nguvu zako e Bwana pita, maana ulisema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nasi tunaomba kwako e Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, ninaleta hitaji lake alilonalo. Huyu ambaye anataka kuolewa, Mungu kamfungulie mlango akapate kuolewa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Huyu anayetaka kuoa na huyu aliyeko kwenye maandalizi ya harusi, Mungu ninaomba ukawezeshe wale walio kwenye maandalizi ya harusi na send off. Mungu wanaotusikiliza na kutufuatilia mahali mahali, Bwana ukakutane pamoja nao na kuwasaidia katika hatua hiyo, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Wale ambao wamefanya application mahali mahali, Mungu wakihitaji kupata kazi, ninaomba ukawafungulie mlango wa kazi katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, nguvu zako na upako wako ambao sio wa kawaida upate kushuka na kuwahudumia. Ninawaombea e Bwana wale walio hata na mahitaji ya kodi za nyumba, ninaomba ukawafungulie mlango na ukawapatie kodi ya nyumba. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukaguse mifumo yao ya kiuchumi na ukaifungue na milango yote iliyokuwa imefungwa katika ulimwengu wa roho. Ninaachilia damu yako ya Pasaka ikapate kupita kwenye malango ya uchumi. Hiyo damu inayenena mema kinyume na mabaya yote, hiyo damu ikanene mema. Ninawaombea watoto wako wale wanaofanya biashara mahali mahali ulimwenguni kote na wanaotusikiza na kutufuatilia. Mungu wangu na Baba yangu, ninawaombea sasa katika jina la Yesu, pita kwenye biashara zao e Bwana, ondoa kila roho za upinzani, maroho ya balaa na mikosi yaliyotumwa kwenye biashara, maroho ya visirani yaliyotumwa kuharibu biashara zao. Ninazisambaratisha hizo nguvu za giza na mapepo na manguvu ya uchawi na uganga kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu na Nguvu yako ipate kupenya na kupita. Ninavunja na kubomoa kila mamlaka zote za giza. Ninavunja na kubomoa kila mamlaka zote za kishetani. Ninavuruga manguvu yote yanayeinuka. Huyu aliyekosa amani, Bwana ukampatia amani katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Ninaziamuru nguvu zako Mungu mtakatifu zipate kupenya na kupita sasa juu ya watoto wako na watumishi wako wote wanaotusikiliza na kutufuatilia mahali mahali katika jina la Yesu Kristo. Huyu anayesoma, e Bwana, ninaomba ukamfungulie milango ya kusoma katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu. Huyo anayehitaji mahitaji, e Bwana, yake ya kila siku, ninaomba ukampatie. Wale wenye shida ya mavazi, Mungu ukawapatie mavazi. Wale wenye shida ya chakula, Mungu ukawape chakula katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninawaleta wote mikononi mwako, na nikiita nguvu yako na uweza wako, e Bwana, vikapate kupita katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Wahudumie kwa namna ya kipekee kabisa, jifunue kwao e Bwana. Kila mmoja mwenye hitaji lake, yule mwenye changamoto ya kiafya, Mungu shughulika na magonjwa yote, maana neno lako linasema kwa kupigwa kwako e Bwana mtu huyu amepokea uponyaji na amefunguliwa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, kwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu wako, muhudumie na kumtetea kwa namna ya kipekee, muhudumie na kumtetea kwa namna ya kipekee katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Tunavunja kila mamlaka zote za giza, kila mamlaka zote za kipepo na za kisirani na za balaa, tunaziangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, na tunairuhusu damu yako ya kiagano, hiyo damu ya Yesu inayenena mema kinyume na mabaya yote, hiyo damu ikapate kupita juu ya maisha ya watoto wako. Ninaombea mahitaji yao yote walio nayo, e Bwana. Ninaomba Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, hata yale ambayo sikuyataja, mipango ya walio nayo ya muda mfupi na muda mrefu, ninaiombea katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninaomba ukakutana na hiyo mipango waliopanga mwezi huu wa 4 na mipango yote walio nayo kwa mwaka mzima wa 2025. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba kila hitaji walilo nalo ukawafungulie mlango na ukawapatie katika jina la Yesu, kwa sababu umetuahidi kwenye neno lako kwamba tuombe nawe utatupa. Nasi tumeomba kwako katika jina la Yesu na tunaamini kabisa tutapokea kutoka kwako katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa sababu hutatuacha wala hautatupungukia. Neema yako itatusaidia, mkono wako utatushika na kutuvusha katika changamoto mbalimbali na majaribu mbalimbali ambayo tunapitia. Neema yako itapita na kutusaidia. Nami naomba uwasaidie watoto wako e Bwana wanaopita katika changamoto mbalimbali na majaribu mbalimbali, wavushe kwa namna ya kipekee kabisa, wasaidie kwa namna ya kipekee kabisa. Nyoosha mkono wako kama ulivyowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mkono wa nguvu, katika mikono ya Farao. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, kila aliyekamatwa na Farao yoyote wa kishetani, ninaomba leo ukaingilie kati na kumnasua kutoka kwenye mikono ya utumwa. Ninawaombea wale wanaopita kwenye changamoto mbalimbali, kwenye maofisi na kwenye kazi wanazozifanya. Mungu kawasaidie, wape neema na wape mlango wa kutokea katika hizo changamoto wanazokutana nazo katika jina la Yesu. Wale ambao hawana kibali kazini, Mungu kawape kibali kazini. Wale ambao hawana kibali kwenye ndoa, Mungu wape kibali tena kwenye ndoa katika jina la Yesu Kristo. Na zile ndoa zenye migogoro mbalimbali, Mungu wetu na Baba yetu ingilia kati na uwasaidie kwenye hilo eneo la ndoa katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zako e Bwana zikapate kupita kwenye eneo la ndoa. Wahudumie wote e Mungu wanaopita kwenye changamoto mbalimbali za kwenye ndoa katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea watoto wetu e Bwana, kila mmoja ambaye Mungu mwenye mtoto na wale ambao hawana watoto lakini umewapa neema ya kulea watoto katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunaombea watoto hao Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako ziwahudumie, nguvu zako ziwatunze, nguvu zako ziwasaidie katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Risataka shanda mandara bakoroboko sikiri asira katika jina la Yesu Kristo. Mungu, neno lako linasema watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wetu itakuwa nyingi. Naomba Bwana ukawafundishe watoto wetu, wasaidie e Bwana watoto wetu wakakue katika hekima na kimo, wakikupendeza we Mungu na wanadamu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Uhimidiwe na utukuzwe milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu. Na tunasema ni asante kwa upendo wako wa kipekee. Tunasema ni asante kwa baraka zako za kipekee katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hichi cha kwanza cha maombi, na sasa tunapokwenda kwenye kipindi cha ujumbe wa neno la Mungu, tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa tangu ile siku ya Jumanne Ambalo tunatembea nalo, kwa sababu Jumatatu kwa wale waliokuwa wanatufuatilia waliona kwamba tulikuwa tuna somo la kuombea malango ya mwezi wa 4, na Jumanne tukaanza somo letu la ni kwa nini tunajaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwenye somo letu ambalo tuliokuwa nalo, ambalo tulikuwa tunaangalia ni kwa nini tunajaribiwa, tuliangalia majaribu ni nini, tuliona lengo la somo na tukaona majaribu ni nini. Tuliona kama tafsiri mbili za jaribu, na tulisema lengo la somo ni kutuongezea maarifa ya kiroho yatakayotusaidia ili tuweze kukabiliana na majaribu. Na nikakwambia kama kila mtu anayepita huku duniani kuna lazima atakutana na majaribu mbalimbali. Na nikakwambia kuna jaribu maana yake ni kawaida ya wanadamu. Nikupa tafsiri ya jaribu, nikakwambia ni kawaida ya wanadamu, tafsiri ya kwanza, na tulitoa kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari ule wa 13. Biblia inasema jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kwa kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo jaribu haliwezi kutupata isipokuwa ni kawaida ya wanadamu. Manake jaribu unalopitia kuna watu walishawahi kulipitia. Manake sio wewe mwenyewe peke yako unapita kwenye majaribu. Yamkini changamoto ulizokutana nazo kuna mtu alishawahi kutana nazo zaidi yako. Kwa hiyo usifike mahali ukajiona kwamba wewe peke yako ndiye unayepitia. Na tukasema kwamba kila jaribu linakuaga na mlango wake wa kutokea. Nilikwambia ile siku ya kwanza. Na tukatoa tafsiri ya pili kwamba jaribu ni kipimo au mtihani ambao Mungu anaweza kutupa, au ni kipimo au mtihani tunaweza kupewa na Mungu au shetani, au tamaa zetu za ndani zinaweza zikawa sehemu ya kutujaribu. Na nikakupa vyanzo vitatu vya majaribu, nikamwambia cha kwanza ni Mungu, na tuliona chanzo cha kwanza ni Mungu. Tulipita kwenye kile kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 3, tuliona mfano wa Ibrahim namna alivyojaribiwa na Mungu kwa habari ya kumtoa mwanawe pekee Isaka. Pale shetani hakuhusika katika kumjaribu Ibrahim, aliyehusika ni Mungu mwenyewe. Na tukaona chanzo cha pili cha jaribu ni shetani. Tukaona kwenye Mathayo ule mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 11, tuliona habari za Yesu alivyopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Na tukaona mfano wa tatu kwamba ni tamaa zetu ambazo tulisoma kitabu kile cha Yakobo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 13 hadi mstari wa 15. Anasema kwamba Mungu hatujaribu katika uovu, kwamba ni tamaa zetu ndio zinasababisha tujaribiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya kwanza tulitembea kwenye chanzo cha kwanza, tukaingia ndani zaidi, ambacho chanzo cha kwanza majaribu yanayotokana na Mungu tuliona. Siku ya pili tukaona majaribu yanayotokana na shetani, na siku ya tatu tuliona majaribu ambayo yanatokana na tamaa yako ya ndani. Na leo siku ya nne ambayo ni siku ya tano kwa wiki yetu, kwa wiki hii nataka tuangalie kipengele kingine ambacho hicho hicho kinahusiana na majaribu, lakini ni kipengele kingine kwamba mbinu za kushinda majaribu. Sasa leo nataka nikupe mbinu za kushinda majaribu, na tutaangalia mbinu mbalimbali zitakazotusaidia ili tuweze kushinda majaribu. Na katika somo hili nitaangalia mbinu kutokana na vyanzo vile vikubwa vitatu ambavyo tulivitazama. Kwa hiyo nitaangalia mbinu zitakazoweza kukusaidia kushinda majaribu yanayotokana na Mungu, mbinu zitakazokusaidia kushinda majaribu yanayotokana na shetani, na mbinu zitakazokusaidia kushinda majaribu yanayotokana na tamaa iliyoko ndani yako. Na tutaanza na chanzo cha kwanza ambazo ni mbinu za kushinda majaribu yanayotokana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapoleta jaribu kwenye maisha yako, nilikwambia lengo lake kubwa sio kukuangamiza, sio kukuumiza. Lengo lake kubwa ni kukuinua, ni kukutoa kutoka hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Ni kufanya mwisho wako uwe bora zaidi kuliko mwanzo wako. Kwa hiyo ukiona Mungu anakujaribu, ujue mwisho wako ni mwema kuliko mwanzo wako. Kwa sababu angalia hata jaribu ambalo Mungu alileta kwenye maisha ya Yusufu. Yusufu alipita majaribu mbalimbali, kusalitiwa na ndugu zake. Na ukisoma Biblia inakwambia Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeorganize ndugu zake wamchukie, ndugu zake wamuuze, na afike Misri, Potifa amnunue, akae nyumbani kwa Potifa, Afike kwa nani, mke wa Potifa amtamani. Hicho ni kipimo alichokuwa anapimwa, kwa sababu kipimo cha kutamani cha tamaa, tamaa ya ndani ya Yusufu ilikuwa inapimwa. Yusufu akashinda hiyo tamaa, na baada ya kuishinda hiyo tamaa, mwisho wa siku anakuja kuaminiwa na kupewa nafasi ya kuwa waziri mkuu wa Misri. Kwa hiyo Mungu anapokujaribu, mwishowe kwa lengo lake ni kukutendea mema. Na hili tunalipata kwa Yusufu, lakini andiko lingine ambalo unaweza ukaliona ni kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 linatuonyesha lengo la Mungu kutujaribu mwisho wake ni nini, sio kutuingiza kwenye machangamoto ya kufa au kuteseka. Tukianzia kusoma ule mstari wa Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8, ukipata nafasi soma mlango wa 8 wote, lakini mimi nitasoma ule mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 18. Biblia inasema, aliyewaongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyewatolea maji katika mwamba mgumu, aliyewalisha jangwani kwa mana asiyejua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu. Nataka uone mstari. Apate kukutweza. Neno kukutweza ni kama kukunyenyekesha. Apate kukunyenyekesha, apate kukujaribu, ili akutendee mema mwisho wako. Akunyenyekeze, akujaribu, ili mwisho wako akutendee mema. Kwenye mstari wa 16 anasema ili mwisho akutendee mema. Kwa hiyo Mungu anapokujaribu, lengo lake mwisho wake ni kukutendea mema na sio kukuharibu. Lakini jaribu la shetani mwisho wake sio kukutendea mema. Kwa sababu shetani jaribu lake kubwa ni kukushawishi wewe utende dhambi. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo lengo la shetani ni kukushawishi utende dhambi ili mauti ipate nafasi kwenye maisha yako. Mauti iingie na kuua vitu vilivyoko ndani ya maisha yako. Iue maono yako, iue future yako, iue baadaye ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo na nilikuonyesha kwamba kuna malengo kadhaa tuliyaona kwenye ile siku ya kwanza. Malengo kadhaa ambayo Mungu anapomjaribu mtu huwa anaangalia hayo malengo. Au ni kuna vitu gani Mungu anapoleta jaribu, ni kitu gani Mungu anakipima? Kwa sababu nilikwambia jaribu ni kipimo. Jambo la kwanza nilikwambia ni imani. Kwa sababu Biblia inasema kujaribiwa kwa imani yetu huleta saburi. Kwa hiyo Mungu anapokujaribu anapima kiwango cha imani yako. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nilikwambia Mungu anakujaribu kwa lengo la kupima utii wako, na tuliona kwenye Mwanzo 22:18. Mungu anamwambia kwa sababu umetii sauti yangu utabarikiwa wewe katika mataifa yote ya dunia, watajibarikia kupitia wewe. Kwa hiyo unaona kwamba kwa sababu Ibrahim alikuwa ametii sauti ya Mungu, Mungu anamwambia kwa sababu umetii sauti yangu nitakubariki. Na kipimo kingine ambacho tuliona ni Mungu anaweza akakujaribu kwa kupima kiwango cha uchaji. Hii tuliona kwenye Mwanzo 22 ule mstari wa 12. Mungu anamwambia Ibrahim, sasa najua kwamba unanicha. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne, Mungu anapima uvumilivu wako, tuliona kwenye Yakobo 1:2-4. Na jambo la tano, Mungu anapokujaribu au anapokupima au anapokuletea majaribu, analenga kupima ukamilifu wako. Na hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Yakobo ule mlango wa kwanza mstari wa 2 hadi wa 4, lakini tunaipata kwenye kitabu kile cha Ayubu mlango wa kwanza. Ayubu mlango wa kwanza. Hii hatukuisoma, natamani tuisome ili upate kufahamu. Ayubu mlango ule wa kwanza mstari ule wa kwanza hadi ule wa mstari wa kwanza na wa pili. Anasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu. Nataka uone sentensi. Alikuwa mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mtu huyo alikuwa ni anaitwa Ayubu. Mtu mkamilifu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Mkamilifu. Nataka uone. Ayubu alikuwa amekamilika.
Na ndio maana shetani alibidi atumie nafasi ya kumshawishi Mungu ili kumwambia kwamba huyu unayesema amekamilika hajakamilika. Nipe nafasi ya kumjaribu, tupime kama ni kweli amekamilika. Hicho unachokizungumza Mungu, nataka mimi nipime, ni prove kama shetani kwamba ni kweli amekamilika. Na Mungu akamruhusu shetani amjaribu Ayubu. Na Mungu alipomruhusu shetani amjaribu Ayubu, Ayubu alipita kwenye changamoto. Na ukisoma kwenye vitabu, kuna kitabu kimoja cha historia nilikuwa nakisoma kwamba mateso ya Ayubu yalidumu kwa muda wa miezi 9. Kufiwa na watoto, sijui nini nini nini, yani kuanzia hapo mwanzo mpaka mwisho iligharimu miezi 9. Na baada ya hapo Biblia inasema Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu akampa mara mbili ya alivyovipoteza. Angalia jaribu la Mungu, mwishowe ni kukutendea mema, sio kukuangamiza. Mwishowe ni kukuinua, sio kukushusha. Lakini jaribu la shetani lengo lake ni kukushusha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokujaribu, mwishoni ni kukutendea mema. Hicho lazima ujue moyoni mwako. Na utajuaje kwamba jaribu hili ni la Mungu au ni la shetani? Utajua kwa kucheki moyoni mwako. Jaribu la Mungu linapokuja ndani yako, pamoja na linaweza ni zito, lakini ndani yako bado unasalia kuwa na amani. Na ukiona ndani yako una amani na kuna mahali unapita, tambua kwamba huyo ni Mungu. Usibishane naye wala usikemee. Usikemee. Lakini ukiona unapita kwenye mazingira magumu, unapita kwenye jaribu, lakini ndani yako hauna amani, huyo ni shetani. Kemea kadri uwezavyo. Maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kwa hiyo ukiona unapata amani ya Kristo ndani ya moyo wako, pamoja na hiyo hali unayopitia, fahamu kwamba hicho ni kipimo cha Mungu. Mungu anakupima. Haijalishi ni ndani ya mwaka mmoja au miwili au mitatu, Mungu anakupima. Alafu akishaona unaweza, anakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Ilimchukua Mungu kumwandaa Musa miaka 40 jangwani kabla ya kumtuma Misri kuwachukua wana wa Israeli kuwaleta jangwani. Kwa nini Mungu alimwandalia jangwani miaka 40? Akakaa kule kule kwa baba mkwe, akawa anachunga huko mambuzi na makondoo. Na Musa alifundishwa unyenyekevu na Mungu, alifundishwa utii na Mungu. Kwa hiyo alipokuja kutumwa Misri alienda, na alipokwenda Misri, aliporudi alipita kwenye jangwa lile lile. Manake Mungu alimwandaa ili atakapokuja kuwapitisha kwenye lile jangwa, manake yeye atakuwa anayafahamu yale mazingira ya jangwa. Anafahamu kwamba watakapokuja nikiwaambia watie kambi hapa, watie kambi hapa, kwa sababu Musa mazingira yote ya jangwa alikuwa anayafahamu. Mungu alimchukua akampeleka jangwani. Alitengeneza mazingira ya Musa kwenda jangwani. Baada ya Musa kutoroka kwa Farao akaenda kukaa jangwani. Akakaa huko. Lakini sio hivyo tu, kitu cha ajabu ambacho kilikuwa nakisoma kwa habari ya Musa kikanishangaza. Mungu alitaka Musa akaoe kwa Yethro. Yethro Biblia inakwambia alikuwa kuhani wa Midiani, maana yake alikuwa sio kuhani wa Mungu aliye hai, alikuwa ni kuhani wa miungu. Maana yake Mungu alikuwa anataka kwenda kumfundisha Musa huduma ya kikuhani kwa kupitia makuhani wa miungu. Kwa hiyo alikaa kule akaona zile taratibu za kikuhani za namna wanavyofanya, akaona okay. Wakati Mungu anamwambia aje anzishe huduma ya kikuhani. Kwa hiyo Musa alikuwa na idea ya kujua kwamba huduma ya kikuhani inakuaga hivi, kwa sababu niliwahi kuona kwa baba mkwe wakifanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimwandaa. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuandaa kwa kupitia jaribu, lakini lengo lake na mwisho wake ni kukutendea mema. Kwa hiyo sasa lazima uangalie hilo jaribu linalokuja linalenga nini. Kwa mfano, kama linalenga kipimo cha imani, kaa hapo, endelea kumwamini Mungu. Kama linalenga kupima utii wako, tii hicho Mungu anachokuambia, tii hicho kilichoko ndani ya neno la Mungu. Kwa mfano, jaribu linalokuja linaweza likawa linakuja wewe utoe fedha. Niliwahi kunikuta hili, kuna kipindi fulani cha nyuma nilikuwa nimepanga mahali fulani kwenye hiyo nyumba. Wakati huo nilikuwa nalipa kodi mwezi wa kwanza kwa kipindi hicho. Mwezi wa 12 akanipigia kijana mmoja. Huyo kijana ni yatima na nimekuwa nikimsaidia kidogo akiwa na mahitaji yake ya chuo, nilikuwa namsaidia hivyo na hivi, na yani akiwa na mahitaji yake ya chuo, mahitaji yake binafsi. Akiniambia bwana anko nimepungukiwa, alikuwa anapenda kuniita anko au teacher. Teacher, nimepungukiwa kidogo, namwambia okay, ngoja niangalie.
Kwa hivyo nikawa namsaidia kidogo kidogo. Sasa ikafika pointi akaniambia, kuna fedha nilipewa kwa ajili ya kulipa chuo, lakini kutokana na mazingira yalivyokuwa magumu, nilikuwa sina chakula, nilikuwa sina hichi na hichi na hichi, nilibidi ile fedha niingize kwenye matumizi, na kwa sasa sina. Haleluya. Basi yule kijana ambaye alikuwa alikuwa ambaye nilikuwa namsaidia akaniambia kwamba nilikuwa nimepewa ada ya shule, na ile ada niliyokuwa nimepewa nilipaswa niilipe, lakini kutokana na changamoto nilizokutana nazo imebidi niitumie ile ada na sikuweza kulipa. Na baada ya kuniambia hivyo, wakati huo kuna ninayo hela ya kodi, na kwanza hata haijakamilika, bado naendelea kupigana nikamilishe. Nikakaa nikatafakari, nikamuuliza Mungu, mbona kama unanijaribu hapa? Mimi nahitaji fedha ya kodi, natakiwa kulipa kodi mwezi wa kwanza. Kijana huyu huyu ananiambia mimi tarehe hiyo hiyo moja anataka nimsaidie kiwango fulani cha fedha ili aweze kumalizia ada, ili aweze kufanya mitihani yake. Ninafanyaje katika hili? Wakati namuuliza Mungu ninafanyaje katika hili, ilienda nikaingia kwenye maombi, nikaomba kama lisali moja. Baada ya hapo nikarudi nikamwambia Mungu, mimi sijui kwa nini umemleta huyu kijana kwa wakati huu na mimi nikiwa na uhitaji, lakini kwa sababu ana shida, mimi acha nikutii wewe. Nikatoa kiwango cha fedha kilichokuwa pale ndani ya kodi nikampa yule kijana, akaenda kulipa ada. Alafu nikamwambia Mungu, mimi hii nyingine sijui utaipata wapi, lakini wewe mwenyewe utanisaidia. Lakini nilipotii nikampa yule kijana ile fedha, hazikuisha siku mbili tatu, kuna mtu mmoja naye alitumwa na Mungu akamwambia mpelekee huyo jamaa kiwango fulani cha fedha. Kwa hiyo nilipotoa nilipokea, lakini nilishinda lile jaribu la Mungu kwa sababu ya kutoa. Kwa hiyo nilimtii Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokujaribu kama anataka kupima kiwango chako cha utii, akikuelekeza kitu chochote, iwe ni utoaji, iwe ni kufanya jambo lolote, nenda kalifanye kwa mujibu wa neno la Mungu, kutokana na usahihi ulioko ndani ya neno la Mungu, tembea na hilo neno, nenda kafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tii. Mungu akisema omba, tii, omba. Akisema tubu, tii, tubu. Akisema toa, tii, toa. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na mambo mengi. Kwa hiyo hicho ndicho tunachotakiwa, kwamba kutaka kulishinda lile jaribu ambalo Mungu amelileta, lazima uangalie lengo. Kama ni uvumilivu, vumilia, kwa sababu Mungu ataweza kaandaa mazingira ya wewe kukandamizwa kama Yusufu alivyokandamizwa. Lakini Yusufu alivumilia. Yusufu hakutukana watu. Alipokuwa kule kwa Potifa kuwatukana, mnanionea, mnanioneaje kwamba mimi ndo houseboy wenu? Yusufu alitulia, alivumilia, akapelekwa mpaka gerezani, akavumilia. Lakini mwisho wake Mungu alikuwa analenga kumtendea mema, na alikuwa anapima kiwango chake cha uvumilivu. Kwa hiyo Mungu, angalia hilo jaribu linalenga nini. Kama ni uvumilivu, Mungu akupe kustahimili. Kama ni kutii, Mungu akupe kutii. Kama ni imani, Mungu akupe kiwango cha imani. Na hicho kiwango cha imani unaweza ukakipata kwa kufanya maombi na kusoma neno la Mungu. Linaweza kuongeza kiwango chako cha imani. Kwa hiyo na kusikiliza mafundisho mbalimbali, hilo linaweza kukuongezea kiwango cha imani. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye hilo jaribu, manake Mungu anaweza kukusaidia ukavuka. Kwa hiyo neno la Mungu na maombi linaweza kukuvusha kwenye hili jaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie jaribu ambalo linatokana na shetani, namna ya kushinda majaribu yanayotokana na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuangalie sasa mbinu za kushinda majaribu yanayotokana na shetani. Jaribu linalotokana na shetani linapokuja, lengo kubwa la shetani ni kukushawishi ili utende dhambi. Lengo la Mungu sio kukushawishi utende dhambi. Lengo la Mungu, nimekupa malengo yake kama matano: kupima kiwango cha imani, kupima utii, kuangalia uchaji wako, kuangalia uvumilivu, kuangalia ukamilifu.
Lakini lengo la shetani ni kukushawishi utende dhambi. Sasa kwa sababu lengo kuu la shetani ni kukushawishi utende dhambi, kitakachokusaidia hapo katika ili lengo la shetani kukujaribu utende dhambi, au hii mbinu itakayokusaidia, mbinu namba 1, tumia neno la Mungu kama silaha ya kumshinda shetani. Jaribu la shetani linapokuja, ukitaka kumshinda shetani, tumia neno la Mungu kama silaha. Unalitumiaje? Unalitumia kwa kulitamka kwa imani. Mathayo ule mlango wa 4. Nataka tuone mstari wa mlango wa 4 mstari wa 4. Kwenye mfano ule wa Yesu alipojaribiwa na Ibilisi. Nataka tuone, tujifunze kitu hapo. Nataka tuanzie mstari wa kwanza tusome tu ili upate picha. Anasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishoni akaona njaa. Mjaribu akamjia. Mjaribu ni nani? Ni shetani. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe hawa yawe mkate. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Naye Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo shetani alipomletea jaribu, Yesu alimwambia imeandikwa. Kwa hiyo shetani anaweza kukuletea jaribu la kukushawishi labda uibe. Unamwambia imeandikwa usiibe. Imeandikwa nisiibe. Kwa hiyo ushindwe kwa jina la Yesu shetani. Anaweza kukuletea jaribu labda la kumwacha Mungu na kwenda kuabudu miungu mingine. Imeandikwa muamini Bwana Mungu wako, umtegemee peke yake na usiabudu miungu mingine. Unamwambia shetani imeandikwa. Anaweza kukuletea jaribu la labda la kukushawishi uingie kwenye mambo ya zinaa au uzinzi na uasherati. Unamwambia imeandikwa usizini. Imeandikwa nisizini. Kwa hiyo toka kwenye maisha yangu na ushinde kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kitakachokusaidia wewe uweze kumshinda shetani ni kwa kutumia silaha ya neno la Mungu. Na usifikiri kwamba shetani asomagi Biblia, na usifikiri kwamba shetani haamini kwamba Biblia imeandikwa. Shetani anaamini na anasomaga maandiko. Ndio maana naye anamjibu Yesu kwenye ule mstari unaofuata, mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Nataka uone huo mstari wa 6 kwenye ule mlango wa 4. Anasema, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kwa hiyo shetani anamwambia imeandikwa. Imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Imefanyaje? Imeandikwa. Kwa hiyo shetani anaamini maandiko. Si kwamba haamini, anayaamini vizuri sana. Na anaweza kutumia andiko kukupotosha. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kutumia andiko kufanyaje? Kukupotosha. Kwa sababu shetani ana ujanja ujanja wa kupindua maandiko. Yaani shetani ni mjanja, anapindua maandiko. Shetani amekaa kitapeli tapeli. Kwa hiyo ukikaa vibaya anakupindua. Bwana Yesu apewe sifa. Hichi shetani anachomwambia Yesu imeandikwa, alikitoa wapi shetani? Alikitoa kwenye Zaburi ya 91, ule mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Mstari wa 11 inasema, Zaburi ya 91 mstari wa 11 anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Nataka uone, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Nataka uone hiyo sentensi, wakuagizie malaika zako wakulinde katika njia zako zote. Sasa umeona hiyo? Nitakuagizia malaika zako wakulinde katika njia zako zote. Twende kwenye ile Mathayo 4 uone kitu shetani alichokifanya hapo. Mathayo 4 ule mstari wa 6.
Unaona shetani alichokifanya. Biblia kule kwenye Zaburi anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zako wakulinde katika njia zako zote. Sasa angalia huku shetani alivyopotosha, alivyopindisha ili andiko, alivyotumia hila ndani ya ili andiko. Akamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zako mkononi mwako watakuchukua. Unaona ile neno anasema atakuchukua. Kwenye Zaburi anasema wakulinde katika njia zako zote. Huku anasema watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Lile neno watakuchukua ndilo shetani alilolipindisha. Kwa shetani ana uwezo wa kutumia maandiko hayo hayo na akayatwist hayo maandiko, na wewe kwa sababu unasema ni andiko lililoko ndani ya Biblia ukaliamini moja kwa moja. Ndio maana hata leo shetani anaweza kuwatumia manabii fake ama manabii wa uongo ambao mimi nawaita maconman, anaweza akawatumia hao manabii wa uongo wakatumia andiko lililoko ndani ya Biblia, lakini hilo andiko wakalitwist bila wewe kujua, bila kusoma hilo andiko na kulitafakari vizuri, wakatwist hilo andiko na wakalikusomea na wewe ukalipokea moja kwa moja na ukaenda nalo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nilikutana na mtu mmoja nikamwangalia, alafu nikatafakari, nikasema Mungu nisaidie, kwa sababu mimi huwa na moyo wa uvumilivu sana. Ametumia maandiko yaliyoko ndani ya Biblia kupotosha na kuambia watu Utatu Mtakatifu ni ibada za kishetani na haziko ndani ya Biblia. Lakini ukisoma kwenye Mathayo ule mlango wa 28, Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, anzia ule mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza kwa jina la Baba namba 1, na Mwana namba 2, na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote wapasayo kutenda, na mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Lakini angalia mtu leo anakuambia hakuna Utatu Mtakatifu, na wanashindwa kujua Utatu Mtakatifu ni mafundisho yaliyoko ndani ya Biblia ambayo yaligundulika, yani ni ufunuo ambao watu waliutoa ndani ya Biblia, waligundua kwenye karne ya pili. Mafundisho yaliibuka kwenye karne ya pili katika kanisa la kwanza yaliibuka, na mafundisho haya yalipoibuka kwenye karne ya pili katika nani, yakawa ni msingi wa maisha ya Ukristo. Kwa hiyo watu wakasema hakuna miungu watatu. Mungu ni mmoja, lazima watu waelewe. Mungu ni mmoja ila amejifunua katika nafsi tatu. Lakini sasa watu wanapotosha maandiko. Lakini ukiangalia kwenye maandiko vizuri, na kama wewe una jicho la kusoma maandiko vizuri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utaona Utatu Mtakatifu kila mahali unatokea. Kwa mfano, wakati Yesu anabatizwa kwenye kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 3, unaona pale kwenye Mathayo mlango wa 3 Utatu Mtakatifu ulitimia. Ulitimiaje? Namba 1. Biblia inasema Yesu alipokwisha kubatizwa, alipopanda kutoka majini, mbingu zikafanyaje? Zikafunguka. Sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Yule aliyekuwa anasema huyu ni mwanangu ni nani? Ni Mungu, ni Mungu Baba. Na Yesu ni nani? Ni mwana. Biblia inasema na Roho wa Mungu akashuka kama hua, akaja akakaa nini? Akakaa juu ya Yesu. Kwa hiyo unaona pale kuna Mungu Baba, kuna Yesu ambaye alikuwa anatoka kwenye maji, na kuna Roho Mtakatifu aliyeshuka akaja juu ya Yesu. Pale unauona Utatu Mtakatifu. Lakini kwa sababu watu wamesoma viandiko viwili ndani ya Biblia, wanatumia hayo maandiko kupotosha watu bila kusoma na kutafiti kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani anaweza kutumia maandiko kukupotosha. Kwa sababu umeona kwenye Zaburi ya 91 anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake watakuchukua mkononi mwako na kukulinda katika njia zako zote. Na huku shetani ameyapindisha. Huku kwenye Mathayo anasema kwamba atakuagizia malaika zake nao watakuchukua. Watakuchukua mkononi mwako. Lakini kule hasemi watakuchukua mkononi mwako. Na ngoja nirudie labda ile andiko la Zaburi ya 91. Uone sasa hiyo hila ya shetani hapo. 91:11. Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde njia zako zote. Atakuagizia malaika zako wakulinde. Atakuagizia malaika zako wakulinde katika njia zako zote. Kwa hiyo unaona hapa anasema malaika watakulinda katika njia zako zote. Lakini shetani anasema kule atakuagizia malaika zako wakulinde na wakulinde na kukuchukua. Kwa hiyo unaona kuna neno aliliondoa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Shetani anasoma Biblia. Kwa hiyo kama hujui, kaa mkao huo wa kujua. Na ndio maana alimwambia Yesu imeandikwa. Kwa hiyo silaha ya kushinda majaribu ya shetani ni neno la Mungu. Ukiona anakushawishi, fungua Biblia kabisa, msomee, mwambie imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akikuletea jaribu hili sijui nini nini, wewe uone unapita hali ngumu ya kiuchumi, si uache huyu Mungu, unamwambia sikiliza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na dunia na wote na vyote vikaavyo ndani yake. Kwa hiyo shetani, huna cha kunipa wewe, kwenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jifunze kutumia neno la Mungu kupangua hoja zote za shetani anazozileta kwa ajili ya kukushawishi na hila zake. Kwa hiyo tumia neno la Mungu kama silaha. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, mtii Mungu na ulitii neno lake. Mtii Mungu na ulitii neno lake na umpinge shetani. Kwa hiyo mbinu namba mbili ni kumtii Mungu na kulitii neno la Mungu na kumpinga shetani. Hilo tunalipata kwenye kitabu kile cha Yakobo ule mlango wa 4. Yakobo ule mlango wa 4 mstari ni ule wa 7. Yakobo mlango ni ule wa 4 na mstari ni ule wa 7. Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawapingia. Mpinge kwa kufanya maombi ya vita. Wakati mwingine ukikutana na majaribu, ingia kwenye maombi ya vita, mvuruge shetani vibaya mno mpaka akikuona atoroke nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usimchekee, mvuruge, mpinge, mkatae naye ataondoka. Mkatae kama ni kwenye uchumi wako anakuzuia. Mkatae kama analeta mafarakano kwenye ndoa, mwambie alichokiunganisha Mungu wewe shetani utakitenganisha. Huwezi kuleta mafarakano ndani ya ndoa yangu, toka. Kwa hiyo mfukuze, ataondoka. Kwenye kila eneo tafuta mistari ndani ya Biblia, na ndio maana ni vizuri ukajifunza kusoma neno la Mungu kwa umakini na kwa ufasaha. Mungu atakupa mistari itakayokuongoza kumpinga shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Namba 3, omba Mungu akuepushe na majaribu. Mbinu namba 3 ya kushinda jaribu la shetani ni kuomba Mungu akuepushe na majaribu. Na hii tunaipata wapi? Hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 6. Mathayo mlango ule wa 6 na mstari ule wa 13. Mathayo 6:13 anasema, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Sasa Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Wanafunzi wake walimfuata Yesu akamwambia, Yohana amewafundisha wanafunzi wake kusali, nasi tunataka utufundishe kusali. Kwa hiyo sala ya Bwana sio maneno ya watu waliotungwa yakawekwa ndani ya Biblia. Sala ya Bwana ni maneno yaliyotoka mbinguni. Nikisema maneno yaliyotoka mbinguni namaanisha Yesu ni neno lililotoka mbinguni lililovaa mwili likaja duniani. Kwa Yesu akawafundisha akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwapo mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu, au tusamee wadeni zetu kama sisi tunavyo wasamee waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu pasipo mwisho. Amen. Au hata milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba watu wengi hawajui siri iliyoko ndani ya sala ya Bwana. Sala ya Bwana imebeba kitu kikubwa sana. Kama ukijua kuiomba kila siku na ukamaanisha unavyoomba hiyo sala ya Bwana, Mungu anaweza kukuepusha na majaribu mbalimbali. Kwa sababu hiyo sala ya Bwana imebeba mahitaji yote. Anapozungumzia utupe leo riziki zetu, manake utupe mahitaji yetu ya kiuchumi, utupe mahitaji yetu ya kila siku tunayohitaji. Lakini ili Mungu akupe mahitaji yako, watu wengi sana wanaiomba hii sala lakini hawaijui. Ukisoma pale anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anapozungumzia Baba yetu uliye mbinguni, manake anazungumzia mahusiano yako wewe na Mungu. Na jambo la kwanza, ili Mungu akupe mahitaji yako na vitu vingine, cha kwanza Mungu anaangalia mahusiano yako wewe na yeye. Tunapozungumzia baba, manake tunazungumzia mahusiano ya mtoto na baba. Kwa hiyo pale tunazungumzia uhusiano wako wewe na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Baba yetu uliye mbinguni. Uhusiano wako wewe na Mungu aliye mbinguni ukoje? Hiyo ni namba moja. Lakini Biblia, namba mbili, Biblia inasema jina lako litukuzwe. Manake jina la Yesu linapopewa heshima, linapotukuzwa, Mungu anapotukuzwa, ufalme wake unakuja. Na ufalme wake ukija, Biblia inasema mapenzi yake, manake Mungu yale anayeyataka, matakwa ya Mungu ambaye Mungu alikuwa anayataka yatafanyika hapa duniani kama yanavyofanyika wapi? Mbinguni.
Na matakwa ya Mungu yakishafanyika, hakuna namna, riziki zako za kila siku zitakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini pia sala ya Bwana inatufundisha kutangaza msamaha, watu wasamee madeni zetu au tuwasamee waliotukosea. Sasa mtu anaomba hana msamaha ndani yake. Mtu anaomba hana mahusiano na Mungu ya mazuri, anang'ang'ana na mambo ya kidunia, lakini anataka Mungu ajibu mahitaji yake. Ndio maana unashangaa hii sala ya Bwana hatuitendeagi haki, na ndio maana tunaisali hatuoni nguvu ya hii sala. Lakini ukifahamu tafsiri ya hiyo sala ya Bwana ukaitumia vizuri, kwa sababu hivyo ni vipaumbele vya mbinguni. Hiyo sala ya Bwana ni vipaumbele vya mbinguni, na utakavyovitumia vizuri hivyo vipaumbele vya mbinguni, ninataka nikuhakikishie kwa neno la Mungu, Mungu atakusaidia. Mungu atakuepusha na majaribu. Unaweza ukaitafakari hiyo sala ya Bwana na kuichambua na ukaiomba, Mungu anaweza kukutoa kwenye majaribu. Kwa hiyo namba 3, muombe Mungu akuepushe na majaribu. Kwa hiyo kuna majaribu mengine tukiomba tunaweza kuepushwa nayo, na ni kwa sababu yeye mwenyewe kwenye neno lake ameahidi kwamba tuombe atatuepusha na majaribu. Kuna maombi ambayo tukiomba, kuna kiwango cha maombi ambacho tukikaa kwenye uwepo wa maombi, kuna aina ya majaribu ya shetani hayatakuja kwenye maisha yetu. Na kuna majaribu ya shetani hayatadhubutu kutusogelea kwa sababu ya ule moto wa maombi ulioko kwenye maisha yetu na ulioko ndani yetu. Lakini sasa kama hauna maombi, ni rahisi sana shetani kukuzoea na kukufanya kama shemeji yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri ukaomba Mungu akuepushe na majaribu. Pointi ya 4, jiepushe na mazingira ambayo shetani anaweza kuyatumia kukushawishi ili utende dhambi. Kwa hiyo kuna mazingira yanaweza kukua ni sehemu ya vishawishi. Epukana na mazingira yenye vishawishi vya wewe kutenda dhambi. Epukana na mazingira hayo kabisa. Ukiepuka hayo mazingira, utaepuka majaribu ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa nataka tuangalie kipengele cha 3, mbinu za kushinda majaribu yanayotokana na tamaa yako. Jambo la kwanza, mbinu namba 3 ya kushinda majaribu yanayotokana na tamaa zilizoko ndani yako. Jambo la kwanza, jiepushe na mazingira yenye ushawishi. Jiepushe na mazingira yenye ushawishi. Nikisema jiepushe na mazingira yenye vishawishi, maana yake, ngoja nikupe mfano mmoja wa andiko. Kitabu kile cha Mathayo, ule mlango wa 5 mstari ule wa 20 na mstari wa 28 na 29. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke na kumtamani, nataka uone neno kutamani, amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe, ulitupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Kwa hiyo hapa anazungumza kuhusu macho, eneo la macho, jicho lako la kuume. Na mstari wa 20 anasema, lakini mimi nawaambia mtu amtazamaye mwanamke. Kutazama tunatazama kwa macho, sio kwa mdomo, sio kwa masikio, ni kwa macho. Kwa hiyo macho yako yanaweza kusababisha ukaingia kwenye vishawishi vya shetani. Kwa hiyo hakikisha kuna vitu uangalie. Kwa mfano leo tuko kwenye mitandao ya kijamii, kumepostiwa kila kitu. Maanake mitandao ya kijamii, unajua mimi nilikuwa nawaambia vijana, kuna mahali fulani nilikuwa nafundisha semina vijana, nikamwambia mitandao ya kijamii ni kama buffet. Unajua lengo la buffet ni nini? Buffet ni maana yake ni maandalizi ya vyakula tofauti tofauti. Na yale maandalizi ya vyakula tofauti tofauti, ni lengo ni kwamba mtu anayekwenda kwenye buffet achague aina ya chakula anachokitaka. Wazungu ndo walikuwa wameandaa buffet iwe hivyo. Lakini kwetu sisi wa Afrika tukabadilisha maana ya buffet. Tulibadilisha kivipi? Tulibadilisha kwa sababu tunakula kila tutakachokikuta mezani. Maana yake mtu anafika pale anachukua wali, sijui mara mapilao, mara mafirigisi, mara sijui maini, kila kitu anabeba. Anachukua mlima mkubwa hivi wa chakula. Anaenda huko, anaenda kukaa na kula. Alafu hata anaweza akavimbiwa, akaenda hata hospitali, daktari akamwambia umekula nini? Hajui hata alichokula. Maana yake amekula mchanganyiko wa vyakula 10 hata vinaweza vikatengeneza bomu la kulipua hata tumbo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Ninapozungumzia mitandao ya kijamii ni kama buffet. Maana yake mitandao ya kijamii ina kila kitu. Ina vitu vizuri ambavyo unaweza ukavikuta na kuna vitu vibaya. Ni wewe mwenyewe unapoenda kwenye mitandao ya kijamii uchague vitu vya kwenda kuviangalia, uchague vitu vya kwenda kuvisoma. Uchague picha za kuangalia na uchague picha za kuacha. Kuna mapicha mengine ukiyaona yamekaa hovyo hovyo, we scroll, pita, achana nayo. Kwa sababu unataka kusoma kila kitu. Utaanza kwenda kuingia, kwenda kusoma mavitu ya ajabu ajabu, utaanza kuangalia mapicha ya ajabu ajabu, utaanza kuingiwa na tamaa za macho na utamkosea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na leo kwenye mitandao ya kijamii kunakuwa na mambo ya uchafu yanafanyika huko. Kuna siku moja nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii, nikakutana na mtu mmoja ameandika kwamba sijui kuna connection, yani sijui kuna nini, sijui aliandika sijui kuna nini kimevuja, sijui kuna mchongo huku, sijui kuna nini, hata sikuelewa. Sasa mimi sikuangalia hata sana ile picha, nikaenda kwenye comment nikasoma. Niliposoma kwenye comment mwingine anasema jamani, naomba tushare hiyo dhambi, naomba tushare hiyo dhambi. Kwenye mitandao ya kijamii watu wanatuma mapicha ya uchi, wanatuma mapicha ya ngono, watu wanasema nitumie na mimi tushare hiyo dhambi. Yaani hii dunia hii. Yaani Mungu atusaidie. Yaani watu wako tayari kushare dhambi. Eti jamani nitumie na mimi tushare dhambi. Kwa hiyo unapoenda kwenye mitandao ya kijamii, angalia na vitu vya kuangalia. Kuna vitu vingine viepuke kwa sababu vitakunajisi, kwa sababu yale mapicha unavyoangalia, mapicha mabaya, mapicha ya pornography, mapicha ya hovyo hovyo, mapicha ya uchi, yanaweza kunajisi nafsi yako. Na kama yananajisi nafsi yako, maana yake ni rahisi sana wewe kuingia kwenye matamaa ya kishetani. Na nafsi yako ikishanajisika, maana yake mapepo yanapata nafasi ya kuingia na kutoka kwenye nafsi yako. Kwa hiyo shetani anaweza kukuingia huko ndani yako na akakushawishi, nenda kazini, nenda kanywe pombe, nenda kafanye hichi, nenda kafanye hichi, nenda kafanye kile. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza, jiepushe na mazingira ya vishawishi yanayokushawishi au mazingira ya vishawishi. Haleluya. Yanayokushawishi wewe kuingia kwenye matamanio ya kufanya dhambi. Kwa sababu lazima ugundue kuna vitu vitatu. Chanzo cha jaribu au mitihani ya Mungu, Mungu analenga kipimo cha imani na vile vingine nilivyokuambia. Na mfano ni ule wa Ibrahim. Lakini kwenye jaribu la shetani, chanzo cha shetani ni yani shetani manake anakushawishi ili utende dhambi. Kwenye tamaa yako, chanzo ambacho ni tamaa yako au tamaa ya mwili wako, manake yanakuwa ni unaingiwa na matamanio ya kutaka kufanya dhambi. Na huu mfano tunaupata ule wa kwenye Samueli wa pili, tulisoma habari za Daudi jana. Alipomtazama yule mwanamke wa Bathsheba, alimtamani na akaenda akamchukua akalala naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tamaa inakuletea kitu kinachoitwa matamanio. Shetani anakuletea kitu kinachoitwa ushawishi wa kutenda dhambi. Na Mungu anakuletea kitu kinachoitwa mitihani ya kukuandaa kwenda kwenye ngazi nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza utajiepusha na mazingira, na jambo la pili, kubali kuongozwa na Roho na sio tamaa za mwili. Kama unataka, hii ni mbinu namba 2 ya kukusaidia kushinda tamaa za mwili. Kubali kuongozwa na Roho na sio kuongozwa na nini? Na tamaa za mwili. Ukikubali mwili wako kuongoze, lazima utakudondosha kwenye makorongo. Bwana Yesu apewe sifa. Utakubwaga chini. Hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Wagalatia. Tunaipata kwenye kitabu cha Wagalatia ule mlango wa 5 na mstari ni ule wa 16. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Nataka uangalie. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Nataka uone ile neno enendeni kwa Roho. Lile neno ukiliangalia limeandikwa kwa herufi kubwa. Neno Roho lililoandikwa kwa herufi kubwa linamaanisha Roho Mtakatifu. Maanake ukimpa Roho Mtakatifu ya kukuongoza, na wala usikubali kuongozwa na hisia zako, usikubali kuongozwa na maindi zako, ukakubali kuongozwa na Roho na sio akili yako na wala sio hisia zako, utakubali mwili utakutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tumezaliwa mara ya pili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tukubali kuongozwa na Roho. Na tukiongozwa na Roho, ule mstari wa 17 unasema hivi, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, maana hizi zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayataka. Mwili na roho huwa siku zote zina ugomvi. Kuna uadui kati ya mwili na roho. Kwa sababu mwili unataka mambo ya dunia, mwili unataka starehe, roho inataka mambo ya mbinguni, mwili inataka mambo ya duniani.
Kwa hiyo roho ikitaka kudili na ishu za kiroho na ishu za mbinguni, mwili unaambia bwana utajua mwenyewe. Na ndio maana mwili unabidi uutiishe. Mwili unaweza kukugomea Jumapili hautaki kwenda kanisani. Unakwambia bwana mimi nimechoka, situlale bwana, au vipi wewe? Mimi nalala zangu. Sasa roho utamwambia sasa sikiliza. Unaenda uendi, mimi naenda. Kwa hiyo ukiamka pale roho ukikubali roho yako ndio icontrol mwili wako. Mwili hauwezi kukubali. Mwili kuna sababu unafuata roho, kwa sababu mwili unajua nikiachana na roho hapa ni kufa. Kwa hiyo lazima itakubali kufuata tu roho yako. Kwa hiyo kubali kuongozwa na roho na sio tamaa za mwili, na sio hisia za mwili, na sio matamanio ya mwili. Kubali roho yako ikuongoze na sio tamaa zako na hisia zako zikakuongoza. Na ukimpa Roho Mtakatifu moyoni mwako atakuongoza, kwa sababu Roho Mtakatifu atakwambia hichi hakifai, hichi kinafaa, hii ni dhambi, hii sio dhambi. Kubali Roho Mtakatifu akuongoze. Na Roho Mtakatifu sio kama yuko mbinguni, Roho Mtakatifu yuko ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo unapomwomba Mungu, Roho Mtakatifu atachukua nafasi kubwa ndani ya moyo wako na atakuongoza. Kwa hiyo jifunze kukaa kwenye maombi na kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze katika njia zangu siku ya leo. Roho Mtakatifu, naomba uniongoze katika hili jambo. Atakuongoza. Na Roho Mtakatifu akikuongoza katika hilo jambo utapata amani. Lakini hakuna mtu anapataga amani kwenda kufanya mambo ya uzinzi, kwenda kulewa, kwenda kufanya mambo mabaya, hawezi kupata amani. Na kuna tofauti ya amani ya Roho Mtakatifu na amani ambayo tunaipata duniani. Amani ya dunia inaitwa kwa Kiingereza au furaha. Kuna furaha ya dunia na kuna furaha ya Roho Mtakatifu. Furaha ya Roho Mtakatifu inaitwa joy of Holy Spirit. Kuna joy of Holy Spirit au kuna joy of Holy Ghost. Alafu kuna happiness. Happiness ni kile kinachotokana na kina happen kutokana na matukio. Yaani manake umefaulu, umepiga dili lako la hela limetiki, moyo wako unafurahi, unakuwa na furaha. Kwa hiyo hiyo ni furaha ya nje. Kuna furaha ya nje na kuna furaha ya ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikuongoza utapata furaha ya ndani, utapata amani ya moyo. Kwa sababu Biblia inasema mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Kwa hiyo katika njia zako utatoka kwa furaha na utaongozwa kwa nini? Kwa amani. Kwa hiyo ruhusu amani ya Mungu ikuongoze. Na amani ni tunda mojawapo la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kubali kuongozwa na Roho na sio kuongozwa na tamaa zako za mwili au matamanio ya kimwili au hisia zako za mwili. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, mbinu namba tatu ya kukusaidia kushinda majaribu yanayotokana na tamaa ni kwa wewe kutafakari neno la Mungu. Ni kwa wewe kulitafakari neno la Mungu. Ninapozungumzia kulitafakari neno la Mungu, manake neno la Mungu ukipata nafasi ya kulitafakari, Biblia inasema moyoni mwako nimeliweka neno langu nisije nikakutenda dhambi. Na unapotafakari neno la Mungu, manake utatafakari hivi. Pamoja na kutafakari neno la Mungu, manake kile kishawishi kinapokuja kukutamanisha wewe ukatende dhambi, utaangalia ninapotenda dhambi madhara yake ni yapi? Kwa hiyo lazima uangalie kwanza, ninapoenda kutenda hii dhambi madhara yake ni yapi? Na ukiona madhara ya hiyo dhambi utaacha, kwa mujibu wa tafakari ya neno la Mungu. Lakini kama unatafakari kwa akili zako, mwili utakwambia wewe tende bana, wewe unapiga tu kidogo, alafu kitoka hapo si unakuja unatubu tu, kwani si Mungu si anasamehe bwana. Kwa hiyo mwili unaweza ukaanza kukuhubiria. Kwa hiyo lazima uwe na tafakari ya neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linasemaje kwa habari ya mimi kwenda kutenda hii dhambi ambayo inanishawishi kutenda, aidha kuiba, kuzini, kuua au kufanya chochote. Neno la Mungu linasemaje? Tafakari hilo neno. Ona faida ya kutii neno la Mungu na kulitafakari. Kwa hiyo litakuzuia wewe kwenda kukubali kuongozwa na matamanio yako. Kubali kuongozwa na neno. Kwa Kiswahili kingine, kubali kuongozwa. Kwa sababu ukikubali neno la Mungu likuongoze, maana yake hiyo tamaa inapokuja unaenda kuangalia kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje juu ya hiyo tamaa yako? Linakubaliana nayo? Kwa sababu kuna tamaa ambazo neno la Mungu linakubaliana nayo, na ni tamaa nzuri, sio tamaa mbaya. Kwa sababu Biblia inasema atamanie kazi ya askofu atamani kazi njema. Askofu ni kazi njema. Kwa hiyo ukitamani kufanya kazi ya Mungu, hiyo ni kazi nzuri unatamani. Lakini sio kwenda kutamani kufanya mauzinzi, mauasherati, maulevi, maushoga na matakataka mengine ya dunia. Hiyo haifai. Na hiyo mimi ninaikemea katika jina la Yesu kwamba haifai na haitakiwi. Pointi ya 4 na ya mwisho.
Kama unataka kushinda tamaa na majaribu, mbinu namba 4, tamaa zinazokuletea majaribu. Kama unataka kushinda mbinu za kushinda majaribu yanayotokana na tamaa zako za ndani, mbinu namba 4 ni kuwa na nidhamu ya kiroho. Nikisema kuwa na nidhamu ya kiroho ninamaanisha nidhamu ya kiroho kama kufunga na kuomba. Namba 1, kufunga na kuomba, vitu vinavyoambatana kwa pamoja, au kuomba. Kwa hiyo kuna wakati utapata nafasi ya kufunga na kuomba, kuna wakati utakuwa kwenye maombi. Namba 2, kwa kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Kwa hiyo kwenye hiyo mbinu namba 4, kipengele cha kwanza ni kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kinaweza kupunguza viwango vya hisia za matamanio ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Maana roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Roho iko tayari lakini mwili una udhaifu. Kwa hiyo maombi ya kufunga, maombi ya mikesha yanaweza kuondoa majaribu. Yanaweza kuzuia mwili wako usiingie kwenye majaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo tunaipata kwenye Mathayo ule mlango wa 26 na mstari ule wa 41. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nimekupa hivyo vyanzo vitatu vya namna ya kushinda majaribu. Viko vingi, lakini kutokana na muda wetu kwa leo nataka tuishie hapo. Kwa hiyo nataka uone chanzo cha Mungu kinalenga kukuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na chanzo cha shetani ni kukushawishi wewe kumtenda Mungu dhambi au kufanya dhambi, na chanzo cha tamaa yako ni kukushawishi kuingia kwenye matamanio ya kutenda dhambi. Kwa hiyo kuna yale matamanio ya kutenda dhambi na kuna kushawishiwa kutenda dhambi. Kwa hiyo vitu vyote viwili ni vitu ambavyo nia yake ni moja, lakini ni section mbili tofauti. Au ni shetani yeye anakushawishi. Kwa hiyo ukubali kuingia katika ukikataa ushawishi wake, maana yake huwezi kutenda dhambi. Yale matamanio yanayokusukuma kwenda kutenda dhambi, ukikubali kuizuia nafsi yako, maana yake hutaweza kwenda kutenda hiyo dhambi. Matamanio ya kufanya hiyo dhambi hayatakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukituni fikra zako kwamba sitaki kwenda kufanya hii dhambi, na sitaki kutamani huyu ni mke wa mtu, sitaki kutamani hizi fedha za watu, sitaki kutamani haya mambo. Kwa hiyo utajikuta automatiki ndani yako, nafsi yako umeizuia kwenda kufanya kile kitu. Nataka tuende mbele za Mungu asubuhi ya leo, tukamwombe Mungu akusaidie, kwa sababu tumeona majaribu yanashindwa na maombi yana nafasi yake. Maombi yanaweza kushinda majaribu. Kwa natamani tukaombe mbele za Mungu asubuhi ya leo, Mungu akupe kushinda majaribu yote yanayokuja, ikiwa chanzo chake ni shetani, ikiwa chanzo chake ni Mungu, hata ikiwa chanzo chake ni tamaa yako. Mungu akupe, na hizo mbinu zitakusaidia. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Ninakuinua na kukuhimidi na kukutukuza milele yote. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Asante kwa kutufundisha Bwana ndani ya wiki hii nzima. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako milele yote kwa sababu wewe ni Mungu. Nasi tunamleta mtoto wako na msikilizaji wako anayetufuatilia mahali mahali. E Bwana, katika damu ya Yesu na katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu wako zikapenye kwenye maisha yake. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba ukampe nguvu za kuweza kustahimili majaribu yote yanayotokana na wewe, yanayotokana na shetani na yanayotokana na tamaa iliyoko ndani yake. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakemea majaribu yote ya kipepo na kila maroho yaliyoinulia kufanya kukuzuia usiendelee hatua nyingine. Ninavunja na ninasambaratisha na kuyabomoa kabisa. Na shetani ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoka na achia maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu wangu na Baba yangu, ninamkabidhi mtoto wako na mtumishi wako kuanzia sasa, na nikiita nguvu ya Mungu imsaidie na ikaingilie kati na kusaidia kushinda majaribu. Na kila roho zinazoinuka, roho za tamaa, ninazivunja na kuzisambaratisha. Matamaa ya ulevi, matamaa ya madawa ya kulevya, ninavunja na kubomoa na kusambaratisha. Matamaa ya uzinzi na uasherati.
Ninavunja matamaa ya uwizi, matamaa ya madaraka, ninavuruga na kusambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo matamaa ya kidunia. Ninavunja hizo roho katika jina la Yesu na hazitapata nafasi kwenye maisha yako. Nami nakuombea katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu ije juu yako na kukufunika na kukulinda na kukutunza katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie na kukuongoza uweze kushinda majaribu yote yatakayokuja kwenye maisha yako. Mungu ninaomba ukampe nguvu ya kushinda kila jaribu litakalo kuja kwenye maisha yake, na vyanzo vya majaribu ukampe kuvishinda vyote, iwe ni kutoka kwako, iwe ni kutoka kwa shetani, na iwe ni kutokana na tamaa yake. Neema yako iwe pamoja naye na imfunike, na nguvu za Roho Mtakatifu zimlinde na kumsaidia. Na mimi nakemea kila jaribu lililo la kishetani na jaribu la tamaa, ninalikemea katika jina la Yesu Kristo. Majaribu yote yanayotokana na shetani na tamaa yako ya ndani, kwa mamlaka ya jina la Yesu na wafunga hizo roho za majaribu na ngoa na tupa kuzimu, na hivyo vishawishi vya kipepo na visambaratisha na hila zote za shetani. Shetani na malaika zako mnaoleta hila, mapepo yanayokuja kukonvinsi watu kutenda dhambi na kuvuruga, shetani na mapepo yako pumbafu na nusu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na navunja hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ng'ooka kabisa, uondoke na uachilie watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Na nairuhusu nguvu ya Mungu ikapate kupita na nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kupita, isimame na kumsaidia mtoto wako na mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Na Mungu Roho Mtakatifu, ninakusihi, ninakuinua na kukutukuza. Nami ninaamini utampa nguvu ya kushinda. Na shetani na malaika zako nimekukemea kwa neno la Mungu. Huna mamlaka juu ya watoto wa Mungu kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Nataka tukaombe kwa ajili ya sadaka yako. Andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya kipindi hichi, kwa sababu kipindi hichi kinatumia gharama ili kuweza kukufikia. Kuna mafundi mitambo, kuna vifaa vingine vinahitaji gharama. Kuna mabando tunayotumia yanahitaji gharama, ofisi tunazotumia inahitaji gharama, kwa sababu mafundisho yetu tunarusha moja kwa moja kutokea ofisini. Kwa hiyo kuna gharama za kodi na nini. Kwa hiyo sadaka yako ni muhimu kwa ajili ya kazi ya Injili. Mungu akusaidie, Mungu akutunze na Mungu akuwezeshe ili uweze kusimama pamoja na sisi ili huduma hii iweze kuendelea mbele. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana na kukuinua. Naomba niombe kwa ajili ya sadaka yako. Na Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako sahihi na muda huu. Tunapoenda, watoto wako wanapoenda kuzitoa sadaka zao, pokea sadaka ya kila mtoto wako anaitoa. Kutana na kila jaribu analopitia na umvushe. Majaribu yote na vishawishi vya shetani, mateso na maumivu anayoyapitia. Nguvu zako Mungu ziingilie kati na kumsaidia. Na wewe Mungu kupitia sadaka yake na maombi yake. Na Mungu Mwenyezi umbariki kutoka makazi yako matakatifu mbinguni. Uipokee sadaka yake na kumfungulia kila mlango wa baraka na neema katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na sadaka yako itakapokuja kwa ajili ya kuendeleza kazi hii ya ufalme wako, ninaomba Mungu kamkumbuke yeye na vizazi vyake vyote na kumbariki na kumsaidia na kumuongoza katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Mungu akubariki sana na akutunze. Sadaka yako utatuma kwenye zile namba ambazo tumekuwa tukizitaja mara kwa mara, na ninaamini Mungu ni mwaminifu. Na kama hizo namba utakuwa hauna, unaweza ukaenda pia kwenye channel yetu, hapo hapo zinaonekana. Ukiingia kwenye channel ile description kwenye channel yetu unaweza ukaziona, na unaweza ukatumia hizo namba kutuma sadaka yako. Kama una maoni unaweza ukatutumia, unahitaji ushauri na maombi pia unaweza ukatutumia, na sisi tutawasiliana na wewe moja kwa moja, na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukuinua. Tuonane tena kwa wakati mwingine. Mungu na akutunze.